Mkurugenzi kwa sababu amesema mbele yenu ataweza kulipa, na mimi nimwelekeze mpaka kufikia mwezi huo wa sita aliosema, sio 50% au amemaliza deni lote, kwa sababu shule tunahitaji, si ndio? Badala ya kuisambaza kote, angalie lile eneo ambalo lina kipaumbele kwa maana ya kuweka huduma za jamii kama shule. Watoto wenu wanakwenda kilomita 16, ina maana 8 kwenda 8 kurudi. Sasa badala ya kuyagawa maeneo kama yalivyo yote yanadai fidia maeneo mengi, toa kipaumbele kwenye ile eneo ili wananchi hawa waanze na ujenzi wa shule, kwa sababu kama imeshalipwa, mmelipwa, mmepisha, si mtakuja kutengenezea makazi watoto wenu, I mean kutengenezea shule. Kwa hiyo huo muda aliosema, mimi niseme uwe ni wa kumaliza na wala sio wa 50%. Mtoe kipaumbele tu, madeni ni mengi, lakini toeni kipaumbele pale ambapo tunataka kuweka hiyo taasisi ya umma ili watu waanze kujenga shule na watoto wasome. Na mimi niwaombe, kwa sababu hawatalipa kwa wote mara moja, wataangalia namna ambavyo mnadai pesa zenu, wataangalia nani anaweza akalipwa yote kwa mara moja, kwa sababu mtu kama anadai 5,000, milioni 5, mwingine anadai 30, si unamlipa watano anaondoka, wa 30 unampa kiasi, alafu nyingine unakuja unammalizia baadaye.
Wanafunzi wanaotoka huko kwenda Luchelele Sekondari wanatembea zaidi ya kilomita 8. Kwa hiyo kwenda na kurudi ni zaidi ya kilomita 16. Kwa hiyo uhitaji wa kulilipa fidia eneo hili ni mkubwa sana, ili kuwapunguzia sasa adhabu ya vijana wetu wanaotoka huko kwenda kusoma Luchelele Sekondari. Kwa hiyo hili nimelizungumza mara nyingi, lakini pia hata kwenye kikao chetu cha baraza tarehe 23 mwezi huu nalo pia niliweza kulizungumzia. Mkurugenzi aliyekuwepo aliahidi kulipa kwa awamu, kwa sababu kupata milioni 350 kwa wakati linakuwa ni jukumu ambalo ni gumu kidogo. Sasa nilikuwa ninaomba pia kupitia ziara yako, ni kweli halmashauri wanaweza wasizipate milioni 300 kwa wakati mmoja, lakini tuende na utaratibu. Kwa mfano, wamo watu 22 ndani ya eneo hili. Tuna uwezo wa kuamua kutoa watu hata watano watano kwa awamu, lakini unapomlipa unamlipa kiasi chote anachodai. Sasa hapa yeye tutakuwa tumempa nafasi ya kwenda kutafuta sehemu nyingine na kuendeleza, lakini na sisi kama halmashauri itakuwa ni eneo letu tayari, kuliko kule kutanguliza shilingi milioni 2 na kuwa haimsaidii.
Mpaka kufikia mwezi wa sita, tarehe 30 mwezi wa sita mwakani, nitakuwa nishalipa nusu ya deni lote ambalo linadaiwa katika eneo hili. Na tutalipa kipaumbele kwa maana ya kwamba tutasitisha maeneo yetu mengine, tuanze kwanza kulipa hili. Nusu ya deni itakuwa takriban kama milioni 150 na zaidi. 150 160 hivi. Nadhani tutakuwa tumeshapunguza sehemu kubwa ya deni hili. Na sasa nyinyi kama wananchi wa eneo hili, Mheshimiwa Diwani alisema kwamba mshajipanga kuanza kuweka misingi kwa ajili ya sekondari hii. Kama mtaridhia hilo, basi mimi nachukua jukumu hilo la kuweza kulipa hilo eneo kwa kuanzia sasa mpaka tarehe 30 mwezi Juni tutakuwa tushamaliza nusu, na iliyobakia tutamaliza pia kabla ya muda mrefu kupita.